Kwa niaba ya mheshimiwa wetu mbunge, Mheshimiwa Taska Restituta Filipo Mbogo, amenituma hapa msikitini kwa shehe wa mkoa wa Katavi, ndugu yetu Mashaka Kakulukulu, kuja kumkabidhi vitendea kazi vya michezo. Tracksuti ziko 11, jezi ziko 16 na mpira mmoja.
Tunatoa shukurani kwa kweli kwa hiki ambacho amekifanya Mheshimiwa mbunge, na sisi tunatamka tamko la wazi kwamba tuko pamoja naye na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri katika haya ambayo aliyoyafanya. Aidha, kama alivyotangulia kusema katibu, tunawaalikeni timu yetu sisi ambayo tumepewa jezi hizi ni timu ya viongozi wa dini, mchanganyiko wa mashehe, mchanganyiko wa mapadri, maustadhi, walimu wa madrasa, tutakuwa timu moja. Lakini upande wa pili timu ambayo pinzani tunakwenda kuichapa takriban kama goli 5 hivi ni timu ya vyama vya siasa ambao watakutana. Vyama vya siasa vinafahamika, watakuwa timu moja kwa ajili ya mtanange huo ambao utafanyika siku yenyewe ile ile ya Idi. Wasihadaike na funga yetu tuliyofunga mwezi mzima wakafikiria kama hatuna afya. Mtume wetu katuambia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo sisi tunaamini pamoja na funga yetu tuna afya ya kutosha, na jiandaeni kula goli 5. Goli 5 ni za kawaida. Hamsa. Goli 5 ni za kawaida, jiandaeni hivyo na tuko imara. Tunao wachezaji wazuri wenye kuaminika. Nimeongea na Askofu Laban, yeye ameniambia atacheza nambari 9. Kwa hiyo jipangeni na umbo lake lile, mtaona namna ambavyo itakavyokuwa. Lengo na dhamira yetu ni nini? Lengo na dhamira yetu ni kuleta upendo, mshikamano na ushirikiano wa jamii zote, kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyotuonyesha njia, kutuambia lazima tuishi pamoja, lazima tushikamane, lazima sisi sasa tumuunge mkono. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Katavi tumesema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kucheza sisi timu moja, viongozi wa dini pamoja na wenzetu wa vyama vya siasa, ili kupeleka ujumbe kwamba vyama vya siasa vinatakiwa na vyenyewe vivumiliane kama tunavyovumiliana sisi viongozi wa dini. Ukiwa katika chama cha siasa haina maana chama kingine ni adui yako. Lazima mtengeneze urafiki kwa sababu nchi yetu inahitaji amani.